Yamefanywa mashambulizi katika mji mkuu wa Urusi pale Moscow na Ukraine, ambapo mashambulizi hayo yamesababisha athari mbalimbali katika taifa la Urusi. Kwa mujibu wa ripoti ambazo zimetolewa ni kwamba jengo la ghorofa limeharibiwa, na hii ni baada ya shambulizi ambalo limefanywa na vikosi vya Ukraine, ambapo mkuu wa mkoa wa Kherson Vladimir Saldo amezungumza kwamba jengo la makazi ambalo lilikuwa lina ghorofa 5 limeporomoka baada ya kushambuliwa katika shambulizi la anga la Ukraine, ambapo amesema kwamba vikosi vya Ukraine vimefanya mashambulizi katika eneo hilo kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani na kuzuia timu za uokoaji kuwasaidia watu waliokwama chini ya vifusi, kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo. Jengo hilo lilikuwa katikati ya mji wa Aleshki, karibu kilomita 7 kutoka mto Dnieper ambao unatenganisha vikosi vya Urusi pamoja na Ukraine katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na mamlaka kutoka pale Urusi kupitia kwa Saldo, amesema adui amepiga jengo la makazi huko Aleshki katika shambulio la anga na jengo limeporomoka, raia wamenaswa chini. Jengo hilo lilipigwa na mabomu mawili, gavana aliandika katika taarifa kwenye ukurasa wa Telegram. Mamia ya watu wamenasa chini ya vifusi. Amesema idadi kamili ya watu walioathirika bado haijafahamika, kwani wanajeshi wa Ukraine wanazuia huduma za dharura kufika katika eneo hilo kwa kufanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani. Mamlaka za eneo hilo zimezidi kuthibitisha. Kiev imekuwa ikifanya mashambulizi mara kwa mara dhidi ya maeneo mbalimbali ya Urusi yanayopakana na Ukraine na mara nyingi ikiwalenga raia. Ndege isiyo na rubani ya Ukraine ilifanya mashambulizi katika eneo ambapo kuna nyumba za umma katika mji wa Kursk pia, wakati walipokusanyika kusherehekea siku ya familia, upendo pamoja na uaminifu, sikukuu ambayo iliadhimishwa Julai 8, ambapo shambulizi hilo pia liliua raia wanne wakiwemo mvulana mwenye umri wa miaka 5. Wiki iliyopita watu wanne waliuawa katika shambulizi la Ukraine kwenye mji wa Donetsk, na vikosi vya Ukraine vilitumia kirusha rocket nyingi cha HIMARS iliyotengenezwa Marekani katika shambulizi hilo. Mwanamke mwingine alijeruhiwa vibaya na wengine watatu walipata majeraha ya wastani, kwa mujibu wa mamlaka katika eneo hilo. Mwezi uliopita, Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilishutumu Kiev kwa kufanya ukatili kwa makusudi dhidi ya raia huko Donbas, ikiwa ni pamoja na mauaji makubwa ya wazee pamoja na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kwenye nyumba za makazi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Bi Maria Zakharova alisema ni sera ya makusudi ambayo tayari imeinuliwa hadi kufikia kiwango cha mafundisho ya serikali kwa ajili ya kufanya mashambulizi pale nchini Urusi. Kwa hiyo Ukraine wamefanya mashambulizi hayo na tunasubiri kupokea taarifa kamili juu ya idadi ya watu ambao hasa wamenaswa kwenye vifusi na wale ambao wamefariki dunia baada ya mashambulizi haya yaliyofanywa na Ukraine. Kwa wale ambao mnasumbuliwa na magonjwa mbalimbali, magonjwa sugu ambayo yamesumbua kwa kipindi kirefu zaidi na pengine umetafuta dawa umeshindwa kupata matibabu, inawezekana wewe unasumbuliwa na vidonda vya tumbo sugu, unasumbuliwa na presha ya kushuka pamoja na kupanda, unasumbuliwa na magonjwa mengine yoyote yale sugu. Ninakwambia sasa unatakiwa kuwasiliana na Dr. Nasoro ambaye bwana Dr. Nasoro anaye tiba mbalimbali ambazo zitakusaidia. Kwa wanaume ambao wana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, basi Dr. Nasoro anatibu vizuri sana kwa kutumia dawa za asili ambazo hazina madhara ya aina yeyote ile, na anapatikana jijini Dar es Salaam, Santiago pale Msongola. Kwa sasa hivi unaweza ukampigia simu hata muda huu kupitia 0717 74 91 13. Na habari njema kutoka kwa Dr. Nasoro ni kwamba amethibitishwa na Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, ambapo amepewa sasa usajili wa kudumu kupitia ile sheria ya tiba asili na tiba mbadala namba 23 ya mwaka 2002 sehemu ya 4 kifungu cha 14, 16 na 17, ambapo imemthibitisha Dr. Nasoro Mohamed Saleh kuwa wa Msongola, halmashauri ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, kuwa mganga wa kutoa huduma ya tiba asili. Kwingineko ni kwamba mamia ya droni za Ukraine pamoja na magari vimeharibiwa, taarifa ambazo zimetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. UAV za Urusi zimethibitisha kuwa tishio kubwa kwa vikosi vya Ukraine, ambapo wamefanya mashambulizi katika maeneo ambapo kulikuwa kuna shabaha za Ukraine, na mkusanyiko unaonyesha mashambulizi ambayo Urusi wameshambulia magari ya adui ya kivita, vifaa pamoja na wapiganaji katika maeneo kadhaa ya mstari wa mbele.
Katika maelezo ambayo yameambatana na video, wizara imeelezea mifumo ya anga isiyokuwa na rubani ya Urusi kama tishio kubwa kwa wanajeshi wa Kiev, na wamesema kwamba vitengo vya ndege zisizokuwa na rubani kutoka kambi ya kijeshi ya mashariki vimeondoa sehemu kadhaa za udhibiti wa UAV wa adui katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk ya pale Urusi. Kwingineko, ndege zisizokuwa na rubani za FPV ambazo zinaendeshwa na kundi la magharibi katika mkoa wa Kharkov zimeripotiwa kushambulia na kuharibu lori la Ukraini na gari la kivita Snatch ambalo limetengenezwa nchini Uingereza. Katika taarifa na klipu ambazo zimeonyesha askari upelelezi kutoka kikundi cha kusini huko Donetsk walilenga na kuharibu sehemu ya wafanyakazi wa kivita wa Koza karibu na makazi ya Verolyubovika, kwa maana ya kulikuwa kuna magari ambayo yalikuwa yamebeba shehena za silaha, lakini pia yalikuwa yamewabeba wafanyakazi wa kule chini Ukraine wakiwemo wanajeshi, nao walishambuliwa vibaya mno kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na Urusi. Zaidi ya ndege 68,900 za Ukraine pamoja na vifaru zaidi ya 24,000 na magari mengine ya kivita yameharibiwa tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Tuweke nukta na ripoti zinazotoka hapo katika eneo la Special Military Operation, ambapo tumeona Bwana Donald Trump amejibu shambulizi la Urusi dhidi ya hospitali ya uzazi katika mji wa Kharkiv nchini Ukraine. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametoa jibu la kimafumbo kwa shambulizi la jeshi la Urusi kwenye hospitali ya uzazi katika mji wa Kharkiv wakati akizungumza na waandishi wa habari. Alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari karibu na ikulu ya White House, Trump aliulizwa kuhusu jinsi alivyoitikia shambulio la Urusi kwenye hospitali ya uzazi mapema leo. Akasema, utakuwa unaona mambo yakitokea. Shambulizi hili ambalo limetokea majira ya saa 5:30 asubuhi ya tarehe 11, jeshi la Urusi lilishambulia wilaya ya Salviskai ya kule Kharkiv kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani mbili aina ya kamikaze. Milipuko hiyo iliharibu hospitali ya uzazi ambapo kina mama na watoto wachanga walikuwepo, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa bado imeonekana kuna wengine ambao wapo katika hali mbaya zaidi. Hivi majuzi tuliona taarifa ambayo ilichapishwa ambayo ilimweleza rais wa Marekani Bwana Donald Trump alijaribu kuzungumza na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kumtaka asivamie hiyo Ukraini, akisema Marekani kama watafanya mashambulizi tena nchini Ukraine, basi Marekani wataishambulia Urusi kwa kutumia bomu kubwa zaidi. Putin alisema Julai 3 kuwa alikuwa na mazungumzo ambayo yalipangwa na rais wa Marekani Donald Trump. Maelezo yale ambayo Trump na Putin walijadili pia yamekuwa yakitolewa hapa na pale. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Bwana Donald Trump amesema hajaridhishwa na shambulizi kubwa la Urusi dhidi ya Ukraine ambalo lilihusisha zaidi ya droni 700, akisema kuwa hadi watu 7,000 wanakufa kila wiki kwa pande zote. Baadaye alisema kwamba alikatishwa tamaa na Putin na kuonya juu ya kumuona Bwana Vladimir Putin kama kiongozi asiyekuwa na msimamo, akisema nimesikitishwa na Urusi, lakini tutaona kitakachotokea katika wiki kadhaa zijazo. Nadhani nitakuwa na kauli kuu ya kutoa kuhusu Urusi siku ya Jumatatu, kwa maana siku ya Jumatatu wiki ijayo. Anasema atazungumza kumhusu rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.